Unaweza ukameza vidonge vya P2 lakini bado ukashika ujauzito. Vidonge vya dharura kwa ajili ya kuzuia ujauzito maarufu kama P2 muda mwingine huwa vinashindwa kufanya kazi kutokana na makosa sita ambayo watu wengi huwa wanakosea wanapokuwa wanavitumia. Vidonge hivi kwa kuvielezea, ni vidonge ambavyo vinatumika kama njia ya dharura ya uzazi wa mpango pale ambapo mwanamke umeshiriki tendo la ndoa ukiwa kwenye siku zako za hatari na unatakiwa uvimeze ili uepushe uwezekano wa kushika ujauzito. Sasa watu wengi huwa wanavimeza bila kuzingatia mambo ya msingi ambayo yatavifanya viweze kufanya kazi kwa ufanisi. Ninaenda kukuambia mambo sita ambayo watu wengi huwa wanayakosea na wanajikuta wanashika ujauzito ambao walitamani kuuzuia. Kosa la kwanza ni kuchelewa kumeza P2. Kidonge cha P2 kinatakiwa kimezwe haraka iwezekanavyo ndani ya masaa 72. Ukimeza mapema ndiyo unakuwa kwenye upande sahihi na mzuri zaidi, kwa sababu kidonge cha P2 kinafanya kazi kwa ufanisi sana kinapomezwa mapema ndani ya masaa 24 ya kwanza. Ufanisi unaenda unapungua kadri muda unavyoongezeka. Ukishindwa kupata kidonge cha P2 ndani ya masaa 24 ya kwanza, basi jitahidi kwenye yale masaa 48 kabla haujafika masaa 72 au siku 3, yani ndani ya siku 3 unatakiwa uwe umeshakimeza ili kiweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo kadri unavyochelewa kumeza kidonge ndivyo hivyo hivyo ufanisi wa utendaji kazi pia unazidi kupungua. Kosa la pili ni kutoangalia expire date, ile tarehe ya mwisho ya matumizi ya hiyo dawa. P2 kama zilivyo dawa zingine za hospitalini au bidhaa zingine za viwandani huwa zina tarehe ya mwisho wa matumizi. Sasa usiamini dawa kisa umeenda kuinunua kwenye duka la dawa au kwenye pharmacy ukadhani kwamba bado iko ndani ya muda wa matumizi. Lazima unaponunua kidonge cha P2 jiridhishe, angalia bado expire date yake iko ndani ya muda wa matumizi, kwa sababu kumeza P2 ambayo imeshaishiwa muda ni sawa na kumeza maji, yaani ni sawa na bure, haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo utakuwa unajilaumu kwamba nilimeza kidonge cha P2 hakijanisaidia, ukaanza kusema P2 haifanyi kazi vizuri, kumbe wewe mwenyewe ndio haukuzingatia muda sahihi wa matumizi wa hiyo dawa. Dawa kama imeishiwa matumizi haiwezi kufanya kazi vizuri. Kosa la tatu ni kutozingatia dawa zingine unazomeza. Kuna mtu anaweza akameza kidonge cha P2 wakati huo ana dozi ya dawa zingine. Sasa ujue kwamba baadhi ya dawa, labda dawa kama za kifafa, dawa kama za kifua kikuu na antibiotics zingine, sio zote, baadhi zinaweza kupunguza ule ufanisi wa utendaji kazi wa kidonge cha P2. Kwa hiyo unapomeza kidonge cha P2 huku unaendelea kutumia dawa zingine, lazima uzingatie kujua, je, hii dawa inaenda kupunguza ufanisi wa kidonge cha P2 au hapana? Kama ni hapana, basi unaweza ukatumia P2 na ikakuletea matokeo mazuri. Kwa mfano, hizi dawa za TB zinapunguza uwezekano wa utendaji kazi mzuri wa kidonge cha P2. Kwa hivyo unapotumia dawa za kifua kikuu, fahamu kwamba dawa hizi zinapunguza ufanisi wa kidonge cha P2. Kosa la nne ni kutapika muda mfupi baada ya kumeza kidonge cha P2. Unapotapika ndani ya masaa 2 baada ya kumeza, maana yake ni kwamba mwili haujapata muda mzuri kukifyonza kile kidonge kiweze kuingia kwenye damu na kwenda kufanya kazi yake. Sasa unapoona umetapika ndani ya masaa 2 baada ya kumeza kidonge cha P2, hakikisha Unameza tena kidonge kingine ili kiweze kwenda kufanya kazi ambayo wewe unatamani ikafanyike ya kuzuia uwezekano wa mimba kutunga. Kosa la tano ni kuto kujua mzunguko wako wa hedhi unavyoenda kisawasawa. Kuna mambo ambayo kwa kweli mimi huwa yananishangaza sana. Hivi mwanamke unaishije bila kujua mzunguko wako wa hedhi unaendaje kiusahihi na kiufasaha kabisa? Kwa sababu wanawake wengi wamejikuta wakipata ujauzito kwa kushindwa kuzingatia tarehe ambazo ni za hatari, yani za uwezekano mkubwa wa kushika ujauzito. Na unakuta mtu huyo huyo anameza kidonge cha P2 kipindi ambacho sio cha hatari na sio cha kubeba ujauzito, halafu kile kipindi ambacho ni cha hatari kwa sababu hajui ndicho anaenda kufanya tendo la ndoa bila kutumia kinga na bila kutumia vidonge vya P2. Mwisho wa siku anajikuta ameshika ujauzito. Kosa la sita ni kumeza vidonge vya P2 mara kwa mara. Hili ni kosa kubwa sana hasa kwa mabinti. Wadada wengi na wamama wengi ambao wapo katika ile tunaita reproductive health wanameza P2 mara kwa mara. Hili ni kosa kubwa sana kwa sababu kwanza lina madhara kiafya. P2 sio kidonge ambacho utatumia kwa ajili ya kupanga uzazi. P2 inamezwa pale ambapo kuna dharura tu. Kwa hiyo usikifanye kidonge cha P2 kikawa kidonge chako pendwa cha kuzuia mimba au kama njia yako ya kudumu ya uzazi wa mpango. P2 pia ina madhara mengine kiafya kwa sababu itaharibu mzunguko wako wa hedhi, lakini pia inaweza kusababishia madhara makubwa au pengine kansa ya shingo ya kizazi na kansa ya mwili sehemu zingine endapo utakuwa unaitumia mara kwa mara. Na ukiitumia mara kwa mara, siku nyingine ukija kuimeza haitafanya kazi kwa ufanisi ukilinganisha na mtu ambaye hatumii P2 mara kwa mara. Kwa hiyo zingatia sana usitumie P2 kama njia ya kudumu ya uzazi wa mpango. Tumia P2 pale tu ambapo kuna uhitaji na kuna ulazima.